Kusema ukweli, ngoma zetu hizi za asili au za kiutamaduni au za kimila zinachangia moja kwa moja kuingiza watoto katika ukatili wa kijinsia, kwa sababu mtoto kama mtoto anapojua kuwa leo kutakuwa labda kuna ngoma, na yeye anajua labda kachezwa mwaka jana tu, labda kachezwa akiwa ni mdogo, na yeye lazima siku ile atataka naye aende, unaona. Kwa hiyo sasa yani hapo ni moja kwa moja kuwa yani ukatili upo.
Lakini kubwa sana ni sisi wazazi ndo tunaoharibu watoto wetu. Kama mimi mzazi, mwanangu wa kike namcheza ngoma, akitoka pale kwenye ngoma, mwanangu ni mwanafunzi, lakini simruhusu akalala mapema, kisa nishamjua kawa mkubwa, basi namuacha afanya mambo ya kikubwa. Mwanangu ni mwanafunzi, lakini anaenda kwenye ngoma, anarudi saa 8 za usiku, anarudi asubuhi, simuulizi, asubuhi anaenda shule, siku mbili na mwanangu ana mimba.
Chimbuko la hivi vitendo mimi kwa mimi ninavyoona ni familia. Familia nyingi ziko bize na maisha mengine, haziko bize kuangalia watoto. Mama yuko bize labda huko kwenye vigodoro, baba yuko bize kutafuta. Kwa hiyo akirudi labda jioni wenyewe wamechoka, watoto wako shule huko hawajui wameshindaje, wakirudi kila mtu yuko bize na hekaheka zake za maisha. Kwa hiyo kwa ishu ya malezi bado ni changamoto.
Ni kweli ya matendo ya kikatili yamezagaa sana mitaani, shuleni tunazipata, tunazishughulikia. Lakini vitendo hivi kwa undani ukivichunguza, hata vikitokea shuleni watoto labda wamefanyiana vitendo vya kikatili, sijui wanafanya vitu gani chooni, ukija ukifuatilia kesi zao wameanza nyumbani, na nyumbani ndio kuna matatizo mengi ya.
Kwa maswala au ya ngono ndio tunasikia katika kijiji chetu cha Kisimatui, ila yanofanyika sana ni kwa watoto wale waliomaliza waliohitimu darasa la saba.
Na ukatili wa kijinsia unaanzia pale mtoto ambapo anajiona yeye kakua, yani pale anapobalea anajiona yeye kakua. Kuna vitu vingi wanafanyiwa, kulawitiwa mfano.
Tuko hapa Tayota chini ya ufadhili wa Botnar Foundation kuhakikisha tunafanya kazi ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anataka taifa hili liwe taifa la watu wenye huruma, taifa la watu wenye kulea. Na wito wetu mkubwa tunaotoa ni kwa upande wa wazazi. Wakina baba wanakimbia sana malezi ya watoto wao. Wengine sawa, hali za kiuchumi ndio changamoto, lakini pamoja hali ya uchumi ikiwa changamoto, usiache kufanya mawasiliano na mzazi mwenzako.
Kuna matokeo mengi ambao watoto au vijana wanafanyiwa ukatili, lakini ni matokeo ambayo yanakuwa hayafiki sehemu yoyote na hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo tumeona tutembee kwenye jamii na mashuleni kuibua changamoto hizi ambazo zinakuwa zinawakumba vijana hawa na wapate usaidizi, wajue hata leo na kesho wamefanyiwa ukatili, basi wajue wapi watapata msaada na watamaliza tatizo lao.